Sio kwa Waislamu, lakini kwa Wakristo wanasema kwamba ni siku ya Good Friday. Wakristo wengi wako na kitu tunaita Good Friday, na nchi yetu ya Kenya, kila mtu ukimuuliza, hata wenye si Wakristo, Waislamu, wengine pagans ama heathens, wote wanajua leo kwamba ni siku ya Good Friday, siku ya Good Friday. Na Yesu asifiwe. Wale tumepitia shule, pengine shule za misingi, tumefundishwa what is a Good Friday, lakini ningependa kusema mambo machache. Bwana Yesu asifiwe. Good Friday kulingana na vile watu wanasema kwamba it is Friday before Easter, Friday before Easter. Usijali na hii neno, hiyo nitafundisha baadaye, lakini wanasema ni Friday before Easter. Friday kwa Kiswahili ndio tunaita, Kiswahili inaitwa Ijumaa. So Ijumaa kabla ya Easter ndio watu wanasema inaitwa Good Friday. Nasema Good Friday, wengine hawasemangi Good Friday, wanasemanga Holy Friday, na wengine wanasema Holy Friday, kuna wengine wanasema Great Friday. So sisi tunasema Good Friday, kuna wengine wanasema Holy Friday, kuna wengine wanasema Great Friday. Yote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni sawa. Sikia Good Friday ni Holy Friday. Sana sana ukiuliza nchi kama Britain ama Europeans, Asiatic part, hawatakuambia Good Friday, watakuambia Holy Friday. So haya ni majina mengine ambayo yanapeanwa ili kuwakilisha siku ya leo. Ningependa nisonge mbele. Originally wakati Good Friday ilianzishwa, watu walisema ni siku, kulingana na historia ya kuanzishwa kwa Good Friday ama Great Friday ama Holy Friday. Katika historia wanasema ni siku ya fasting ama kufunga, yaani kujinyima chakula, na pia wanasema ni siku ya maombi, prayer. So that's why you see most people today wako katika makanisa na katika sehemu za maombi wakienda kuomba, maana originally ikianzishwa watu walikuwa wameanzisha kama siku ya kufunga na siku ya maombi. Vile vile kulingana na denominations zingine wanasema ni siku ya penance. Penance ni in translation inamaanisha kwamba ni siku ya repentance. So wengi wanaitumia kama siku ya kutubu. So initially Good Friday ikianzishwa, wale walisema iweze kuwa na wakaiweka katika kalenda, walimaanisha kwamba ni siku ya kufunga, siku ya kuomba na siku ya kutubu, watu kutubu dhambi zao. Na that was the meaning, ama traditionally we can say ilikuwa ni siku ya fasting, prayer and repentance. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kulingana na Wakristo sasa wanasema kwamba ni ile siku Yesu alisulubiwa msalabani. Sawa sawa. Kulingana na Wakristo Wanasema kwamba Good Friday ndiyo Yesu anasulubiwa msalabani. Ukweli ama si kweli? Wasomi, ukweli ama si kweli? Eh? Bwana Yesu asifiwe. So Good Friday, it is a day that people commemorate the crucifixion of Jesus Christ. Commemorate means kukumbuka ama kumbukumbu, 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 kumbukumbu ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo. So wanakumbuka, they commemorate ile siku Yesu alisulubiwa msalabani. Pigia Yesu makofi mazuri. So Christians use this day to remember and to commemorate the crucifixion of Jesus Christ, ama kusulubiwa kwa Yesu Kristo. So vile umeona watu wengi wameenda katika sehemu za maombi, wengine wamefunga kwa chakula, wengine wameenda kutubu, wengine wanakumbuka siku Yesu alisulubiwa msalabani. Siku ya leo wengi ambao wale wako na butchery, wengi hawakuli nyama leo, they don't eat meat. Why? It is depending. Najua katika denomination ama dini tofauti, kuna wengi hawatakula nyama leo. Why? Because wao katika misingi waliowekwa waliwekwa hivyo. Kuna wengine watakula nyama, watafanya kila kitu. Kuna wengine hawatafanya hivyo, they will not eat anything. Kuna wengine wanasemanga siku ya leo ni ya kufanya dry fasting, yani hakuna maji, hakuna chochote. Hizo zote ni kulingana na dini tofauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka kusonga pale mbele ili nieleze tu shortly, na itakuwa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na Good Friday tukisema ni ile siku Yesu alisulubishwa msalabani, ama tunakumbuka ile siku Yesu alisulubishwa msalabani. Ningependa kutaja mambo machache katika Biblia. Katika Biblia tunasema Yesu, Jesus was arrested by the royal soldiers. Jesus was arrested by what we call royal soldiers. Kwa hiyo askari ama the Roman soldiers ama askari waliweza kumpata Yesu na kumfunga. Baada ya kumfunga, wakamwelekeza kule katika mlima wa Golgotha. Na hapo ndipo nataka tukueleza kwa ufupi. Jesus was arrested by royal priest kulingana na Biblia. So kulingana na Biblia, Jesus was arrested while he was in Gethsemane. Akiwa pale Gethsemane ndiyo aliweza kukamatwa, akapitia katika shida za hapa na pale, na maandiko inasema wakampeleka katika mlima, wakampeleka katika mlima ambao unaitwa Golgotha. Walipompeleka pale, maandiko inasema wakamsulubisha Yesu Kristo. Maandiko inasema walipomsulubisha kuna kitu alimwaga ambapo ni damu, damu ikamtoka. Kwa hivyo siku ya leo watu wengi wanaamini kwamba ndio ile siku Yesu sasa inafika masaa tayari maisha yake ya kuishi duniani inaisha, alafu roho yake na mwili zinaachana. Na ndio naona ibada za watu wengi leo zitaanza kuanzia noon, Kuelekea hivyo, maana watu wanaamini hiyo ndiyo masaa. Wengine wanaamini usiku, wengine waliamini asubuhi ya leo. So inategemea na mtu. So watu wengi na dini mingi leo ibada zao zitaanzia mpaka huko, maana wanaamini hiyo siku ama hiyo ndio masaa anasulubishwa na damu inaweza kumwagika. Dini zingine siku ya leo zinaamini ni siku ya mateso ya Yesu Kristo, ambapo Yesu anateseka kwa ajili ya dhambi za watu, na ndio watu wanaona ni kwa sababu leo Yesu ndiye anateseka kwa sababu ya dhambi za watu wengi, afadhali na ndio anamwaga damu. Watu wengi wanaamini ukitubu leo unasemewa direct, maana is a special day. Na ningependa tuende kitabu cha Hebrews 10:19 to 25. Hebrews 10:19 to 25. Hebrews Waebrania 10 na 19 to 25. Sasa tusomee kwanza 19. Sikiliza vile 19 inasema. 19 inasema nini?
Hebrews chapter 10 verse 19.
Yes.
Therefore, brethren,
Therefore, brethren,
having boldness to enter the holiest by the blood of Jesus. Verse 20.
Verse 20.
By a new and living way, which he consecrated for us through the veil, that is his flesh.
Fika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kueleza katika mstari wa 19 and 20. 19 and also 20. Hapo ningependa kutaja mambo mawili. Verse 19 inasema alipoimwaga damu akaingia pahali pake patakatifu. Alipoimwaga damu akaingia pahali patakatifu. So dini mingi na ibada mingi zitafanywa leo, ndio watu wataambiwa leo ndio mnaingia mahali patakatifu kulingana na verse 19. So maandiko inasema na Yesu alipomwaga damu kuna kitu kiliondolewa. Ile fashion Bwana Isaia amesema veil, zingine zinatumia curtain. Maandiko inasema veil ama curtain. Nani Biblia yake inatumia curtain? Inua mkono. If your Bible is using one, mwingine two. So kuna Biblia zinatumia curtain, hii inatumia veil. Nimepata spelling, eh? So curtain ama veil katika kitabu cha Luke pia 23, Matthew pia. Wakati tunasema veil ama curtain inamaanisha flesh, inamaanisha mwili wa Yesu Kristo. So wakati tunasema curtain ama flesh inamaanisha flesh ama veil ni flesh. Tukisema hii veil ile Musa alitangaza na hii lazima ufuate hiyo njia mpaka ufikie. Lakini ukisoma pale 19:20 maandiko inasema damu ya Yesu Kristo ikafanya Yesu aingie katika pale patakatifu, ndiposa na hata sisi tuingie mahali patakatifu. Na maandiko inasema the curtain was taken away, veil was taken away, flesh was taken away. What do we mean? Then tunamaanisha kwamba matendo yote ya kimwili ilishindwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa kila mtu awe anaweza akaingia mahali patakatifu. So Good Friday watu wanaitumia kusema kwamba siku ya leo ndio wanaingia pahali patakatifu. So ibada nyingi hata ukienda kwa mitandao utapata kwamba watu wengi sana leo wanaitumia kuingia pahali patakatifu. Kwa nini? Maana ndio Yesu anamwaga ile damu. Wanasema kwamba damu saa hii ni special, kabla haijaguzwa guzwa na watu wengi, so waichukue katika safari nafasi ya kwanza.
Lakini tukienda tu nitaelezea na utaona. Na Mungu naye atatujalia wema. Now let us go up next niweze kukueleza. Nataka unisomee mstari wa 21 kabla nisonge pale mbele. Verse 21. And the having a high priest over the house of God.
Over the house of God.
Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu aliposulubishwa pale katika huu mlima ambao tunaita Golgotha, maandiko inasema damu yake ilipomwagika akaingia mahali patakatifu. He became the high priest, akawa kwamba ni kuhani mkuu. He became the high priest, akawa ni kuhani mkuu. Na kuna mambo pale nataka tuone ili tuende pamoja. Ukienda kujisomea mpaka ufike 25, utaweza kutambua mambo mengi, ila kuna kile nataka kusema. Where was Golgotha? Ukisoma historia na jiografia itakueleza kwamba kulikuwa na mji ambao unaitwa Jerusalem. There was a city by the name Jerusalem. Golgotha was outside Jerusalem. So Golgotha was outside Jerusalem. Huo mlima ulikuwa hapo, was outside Jerusalem walls. These are the walls. So ule ukuta uliozunguka Jerusalem, Golgotha ilikuwa outside ama ilikuwa nje ya huo ukuta. Na maandiko inasema kwamba Yesu alipelekwa pale ili kuenda kusulubishwa. Now I want us now to go deeper and see the very important things that Jesus did here. Kulingana na maandiko inasema kwamba aliposulubishwa msalabani, akafa na akamwaga damu, kuna mambo yalitendeka. Kuna vitu vitatu Yesu zilifanyika. Kitu cha kwanza ni kwamba Jesus had power and light over darkness. Jesus had light over darkness, ama Yesu alileta nuru katikati ya giza. So kabla hii damu imwagike, watu walikuwa katika giza, au walikuwa katika giza kwa sababu hawakuwa na nguvu ya kutosha ya kuweza kushinda matendo ya kimwili na kuweza kushinda giza ama the things that are concerned with Satan. Lakini wakati Yesu alimwaga damu katika msalaba, maandiko inasema na nuru ikashinda giza. The light was powerful and the darkness could not comprehend. The light was powerful and darkness could not comprehend. Number two, Yesu aliposulubishwa pale msalabani, kuna kitu kilifanyika. There was life over death. Kuna kitu, death inamaanisha yale maisha ambayo tunaishi huku kwa shetani. Life over death inamaanisha kwamba death means no eternal life. Death means no eternal life. So Yesu aliposulubishwa pale msalabani, damu ikamwagika. Kulingana na neno la Bwana ni kwamba kukawa uzima na kifo ikashindwa nguvu. Kifo hii inamaanisha watu hawakuwa na mamlaka ya kutosha ya kuweza kuitanishwa na Mungu, lakini Yesu alipomwaga damu ya msamaha inamaanisha kwamba tulipata uzima wa milele, na uzima wa milele hadi wa leo ndio unatafutwa kupitia msalaba tulioletewa na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, as I'm moving to the conclusion part, kuna kitu hapa nataka uone. Nasema hivyo, mostly utaona watu wakisema healing days from Good Friday to Easter. Kwa nini wanasema hivyo? Watu wanaamini kwamba sasa ndio ile siku ile special sana, siku zile special sana. Hii damu ya uponyaji ikitoka tu Wanapona. Na watu wanaamini ndio kunakuwa na miujiza mikali mikali, watu unaweza ukaperform. Most prophets pia believe that Good Friday is a day that there is power over repentance, there is power over sin, there is power over darkness. Watu wengi wanaamini hivyo, lakini kuna swali nataka tujiulize pale ili twende pamoja. Ni kweli walimdunga misumari katika mikono yake, ile tunaita wrist, wakamweka Golgotha pale kwenye mlima, wakamweka kwenye ubao, wakamweka kule kwenye msalaba. Lakini swali inabakia hapa, kile cha maana pale, ile damu ilimtoka Yesu ili itusamehe dhambi, mimi na wewe ndio tuitwe wana wa Yesu Kristo. Na mimi niko na swali hapa kabla hatujafikia tamati. Ikiwa watu watasema leo ni Good Friday ndio siku special ambapo unaweza ukasamehewa dhambi, swali ni what if now mtu akose kufikisha Good Friday? Uko na makosa hapa katikati na ukose kuona Good Friday, what will happen? Mimi ningependa kusema mambo muhimu hapa. No matter the day, listen, no matter the day that people say, every day, kila siku unayoishi duniani is a special day. Pigia Yesu makofi mazuri. Siku yoyote unayoishi hapa duniani is a special day. Why? It is special day because Mungu amekupa ili ukae na yeye na ili ukae ukimtafuta. Ukiweka kwa akili kwamba Good Friday ndio special day ninaweza nikatubu, utakuwa sasa zile siku zingine shetani anajua kwamba atakukamatia huko. So hufai kumwonyesha shetani kwamba Good Friday ndio ile siku tu unaweza ukatubu, ndio ile siku tu unaweza ukazingatia maombi. No, muonyeshe shetani siku zote unazingatia maombi na unazingatia kutubu. Usiweke particular day. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, who came up with Good Friday? Hapo sitaingia sana. Kuna historia kubwa sana kuhusu Good Friday. Who came up with Good Friday? Nani alikuja akaileta kile tunaita Good Friday? Unaweza ukawa na maswali mazito sana. Na usikiliza, twende pamoja. Ukisoma katika New Testament, katika kitabu cha Matthew all the way to Revelation, na pengine unabii uliotolewa pale na manabii katika Agano Kuu, hautapata mahali kumeandikwa Good Friday, wala hautapata chochote kimeandikwa hivyo. So hii ni watu walikaa chini wakaona ni vizuri hii tarehe tuseme kutakuwa na hii na hii before Easter tuwekange Good Friday. Kwa hiyo sikumaanisha kwamba it is a special day imeandikwa katika pale New Testament, no. Wafuasi wa Paul hakuna pahali waliweka Good Friday. Wafuasi wa Peter hawakufanya hivyo vile vile, lakini kanisa ilipoendelea kukua kulikuja kukawa na kile tunaita Good Friday, na ndio naona inafanywa kila mwaka. It happens every year. It is commemorated or remembered every year. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni watu walikaa chini wakasema hii siku tukuange na fasting, tukuange na maombi, tukuange na services na ibada, tusikule nyama, tufast, vitu kama hizo. Lakini kulingana na New Testament, you have to remember every day that Jesus died for your sins. Pigia Yesu makofi mazuri. Kulingana na Biblia, kila siku lazima uwe ukikumbuka kwamba damu ile ilimwagwa kwenye msalaba Ni kwa ajili yako na mimi ili tuweze kuwa watakatifu mbele za Bwana Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio naona mhubiri mmoja katika Biblia, katika kitabu cha Colossians 2:8, tusomewe pale pia, nitaje pengine tuende kwa haraka. Colossians, ndio naona mtumishi ambaye tunamuita Paul katika kitabu kile cha Colossians 2:8. Nisomewe huo mstari tu, unasema nini? Colossians 2:8. Yes.
The book of Colossians chapter 2 verse 8.
Yes.
Beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit, according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ.
Pigia Yesu makofi mazuri. So ile la vijana, kuna mhubiri mwingine wa Salvation Army tumekutana kidogo tukiongea, and we were discussing how denominations began, na tulikuwa tunasema kwamba katika makanisa yote the only preacher is Christ. So it's not about denomination, it's about Christ. Na nikawa nikisema ama nikimwambia kwamba if you believe denomination, your belief is interrupted, ama your belief may not have power. Ukiamini denomination, unaweza kuwa kuamini kwako kuna tashwishi, lakini ukiamini Yesu, kuamini kwako ndio kunaweza kuwa complete. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hapa ndipo ninasema kwamba Paul akiwa mhubiri kitabu cha Colossians 2:9 akasema kwamba beware, mjue kwamba katika dunia tunayoishi kuna mambo yanafanyika, lakini yakiwa yanafanyika si kulingana na Yesu Kristo. Kuna watu sikiliza, kila siku unapoamka, unapolala, lazima uwe ukikumbuka kwamba Yesu alimwaga damu kwa ajili yako. Usiseme tu nitangojea Good Friday ndio niweze kukumbuka. Watu walikaa chini wakasema tuwe tunaifanya mara moja kwa wiki, lakini mara moja kwa mwaka. Lakini ukiwa unampenda Yesu Kristo kabisa, hautakuwa ukifanya mara moja kwa mwaka. Yako ni ya kila siku. Pigia Yesu makofi mazuri. Listen very well. Ikiwa unampenda Yesu kabisa, hautakuwa unangojea Good Friday ndio sasa uanze kukumbuka Yesu alimwaga damu msalabani. No. Ikiwa unampenda Yesu kabisa, kukumbuka Yesu alimwaga damu kwa ajili ya maisha yako itakuwa ni kila siku, itakuwa tu ni kila siku. Pigia Yesu makofi mazuri. When you remember how Jesus suffered, when you remember how Jesus was tortured while he was going to be crucified on Golgotha outside Jerusalem wall, listen carefully. Hautapenda kujiingiza katika siasa na mambo ya kidunia, maana Jesus terribly suffered. Yesu ni kweli aliteswa kwa ajili yetu, na hatuwezi, tukiwa tunakumbuka hii maneno kila siku, hatutasema tutamkosea, tutasema kwamba ni heri tukae watakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Namba 2, tukizingatia mtume ambaye tunamuita Apostle Peter alipokuwa anaandika pale, alisema Yesu ndiye mtakatifu. Halo, Yesu ndiye mtakatifu. Sikiliza. Kwa hivyo siku, listen, a day cannot be holy. Tuko pamoja. Good Friday means Holy Friday. Good Friday means Holy Friday. Tukiangalia Apostle Peter, the teachings of Apostle Peter in the Bible, listen carefully. A day cannot be holy.
Listen, watu wanasoma katika like Seventh Day wanasema kwamba siku ya Sabato ni siku takatifu, lakini kulingana na Prophet John na Peter, sikiliza, Yesu ndiye mtakatifu, na maandiko inasema in the New Testament Yesu anapomwaga damu aliingia pahali patakatifu. Swali ni zile siku zingine zote akiwa duniani alikuwa pahali pachafu? Eh? Ile siku damu ilimwagika msalabani, maandiko inasema the blood ama damu ilifanya akaingia pahali patakatifu akawa kuhani mkuu. Basi na wale wengine waingie pahali patakatifu nao wawe makuhani. Na kile niko na swali nayo hapa ni a day cannot be holy, siku iwezi kuwa takatifu. Kile sikiliza, siku kama Friday iwezi ikawa takatifu. Halo, the day cannot be holy, but Jesus is holy. Now this is now the question. If you come to Jesus, now you should be holy. First Peter 1:15. Tusomewe pale tukuo mstari ikimalizia. First Peter 1:15. Wacha tusomewe pale ikimalizia. First Peter 1:15, maandiko inasema,
First Peter chapter 1 verse 15.
Yes,
But as he who called you is holy,
yule aliyewaita basi ni mtakatifu,
you also be holy in all your conduct.
You also be holy in all your conduct, behavior. Kama Yesu alikuita akiwa mtakatifu, nawe uwe mtakatifu katika matendo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mtu awe na matendo matakatifu. Halo, kama ni Yohana, ni Yohana awe na matendo matakatifu. Kama ni mtume, mimi niwe na matendo matakatifu. Kama ni Mtiso, awe na matendo matakatifu. Kama ni mwanamke, awe na matendo matakatifu. Listen, Jesus is holy and therefore we are called to be holy. Now sikiliza, siku kama ya leo iwezi ikawa siku takatifu, maana siku hakuna matendo itatenda. Siku haitaenda sokoni, siku haitatembea, siku inakuwa ni siku tu, alafu watu wako katika hiyo siku. Tuko pamoja? So hakuna vile utasema, sikiliza, this is a holy day. No, ni wewe uwe mtakatifu. Halo, ni wewe uwe mtakatifu. Ndio maana most of the theologists, watu wengi ambao wamesomea dini wanasemanga kwamba kile tunaita holiness ama utakatifu is an action, is an action. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema kwamba ukikaa and you don't act anything, ukikaa na usifanye kitu chochote ambacho ni kitakatifu, you are not holy. Yaani ukae hivi alafu hujafanya chochote kitakatifu, you are not holy. You must act for you to be holy. Bwana Yesu asifiwe. So ukitenda matendo mazuri, the Bible will say that you have acted in terms of holiness. That's why the book of First Peter 1:15 nasema, be holy in all your conduct. Other versions za Kiswahili zinasema na muwe watakatifu katika matendo yenu yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, any time, wakati wowote ati utasema leo ndio siku takatifu, Monday ndio siku takatifu, Sunday ndio siku takatifu. Sikiliza, it's not the day to be holy, it's you to be holy. It's you and me to be holy. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku iwe takatifu. Can I tell you one thing? Kuna siku sisi wote tutakwenda tukaishi na Yesu, na siku tutaziacha. Sikiliza, siku tutaziacha, miezi tutaiacha, na kila kitu tutaiacha. Kuna siku tutaiacha hii dunia, tuache kufuata kalenda. Kuna siku utaiacha dunia hii, kukuwe hakuna Friday, hakuna Monday, hakuna nini. So it's you to be holy. Bwana Yesu asifiwe. So according to the Bible, hakuna kitu.
Kimeandikwa Good Friday ama Holy Friday ama Great Friday. We just commemorate, tunakumbuka, na Mkristo anafaa akumbuke kila siku. Then thereof also we add and say matendo yako yawe matakatifu. If we say Mkristo anafaa kuwa mtakatifu, je, anafaa kuwa mtakatifu Good Friday peke yake? Tukisema Mkristo awe mwombezi ama awe mtu wa kuomba, je, anafaa kuomba Good Friday peke yake? Tukisema Mkristo awe ni mtu wa kutubu, je, anapaswa kutubu siku ya Friday peke yake? No. It's every day that you see you have done a mistake before the Lord, you have to repent. Pigia Yesu makofi mazuri. So hata tukimaliza leo tuende nyumbani, wengine mnaweza kukaribishwa kwa watu, vitu kama hizo. Na leo naambianga watu leo ukuwe careful wakati unapea mtu chakula ama nyama, unakuwa careful. Mimi nimeziona hizi vitu sana. Kuna wengine utamlea, utampatia tu nyama akulaani, maana atakuita tempter, atakuita Satan, because you are tempting that person and he is fasting. Ni siku yake hafai kukula nyama, alafu unakwenda shika hii nyama ukule, atakuita tempter na utasikia anaongea lugha ya kukulaani. Ni kulingana na vile amefundishwa. Lakini Mkristo siku zote ana ile boundary. You have to repent and you have to be holy. You have to act holy every day, every time, where you are, where you are going, and where you will be. Pigia Yesu makofi mazuri. So when I'm finishing, Paul says, Mtume Paul anasema, na basi msifungwe na vitu tunazoita siku. Mtu asikwambie kwamba kuna holiday fulani ya kufanya kitu fulani, kuna holiday fulani ya kufanya kitu fulani. Paulo anasema basi kama nyinyi ni Wakristo, jifunzeni kila wakati mukae mkijua matendo ya Yesu Kristo na kuyafuata. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini watu wanaweza uliza, kwa nini sisi tumekusanyika hapa siku ya leo? Tumekusanyika siku kama zile zingine, maana hata lunch hour tunakujanga, hata leo tuko kesha. Si kwamba ni kwa sababu ni Good Friday, no, it's our normal, it's our daily duty to worship, it's our daily duty to pray, it is our daily duty to serve the Almighty God. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale, pigia Yesu makofi mazuri. So I would like now to go to the last part. Kwa hivyo tukitoka hapa, kama uko na kazi usiseme ni Good Friday sitaenda kazi. Enda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ati ni Good Friday sitaenda kazi. Kama uko na kazi ya kufanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijaambia watu wafunge leo ati kwa sababu dini zingine zinafunga. Sijakwambia usikule nyama leo kwa sababu kuna watu hawatakula nyama. No. If you feel like eating meat, eat. Bwana Yesu asifiwe. Kula tu. Lakini leo naambianga wafuasi wangu, ukipea mtu nyama be careful. Wengine wanakula wanakuita adui. So kesho yake unasikia ama Easter ikiisha ama Good Friday tukimaliza Easter utasikia akisema yule alikuwa ni shetani wangu Good Friday. So hiyo ni kitu ambayo unafaa kuwa careful. Kwa hiyo tutafika hapo na tutamalizia mahubiri yetu pale, nikizingatia wakati, ndio wale wanaenda kazi waweze kuenda, ndio tupatane kesho. Tunapomalizia ningeomba kama uko na sadaka yako tu ushike kwa mkono wako. Ningeomba